Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Allah sema makundi mawili ya waumini wakipigana basi suluhisheni baina yao. Lakini akasema fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi. Tasuluhisha kundi moja likawa la wadhulumu wale wenzake na halitaki kusulhu, halitaki kuelewa. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa ruhusa wapigwe vita wale. Kuna ukali zaidi ya vita, kwenye vita kumwaga damu. Hatta tafia ila amri Allah. Hii si hikma hii. Na hapa pametumiwa nini? Ukali. Kuna ukali zaidi ya vita. Kwa hao wanaowadanganyeni huko katika wale ambao hujifanya wao hawana haki, lakini wao wakali dhidi ya masalafi sana, lakini ukali wao hauonekani. Ni wakati ule ambao haki inapozungumzwa kwa ukali, basi wao ndio huruka, sababu ni haki na wao hawaitaki haki na waichukia. وقد يشتد المؤمن في إنكاره على أخيه أكثر منه مع عدوه. Na wakati mwingine Muislamu aweza au mu'min aweza kumkataza ndugu yake tu kwa ukali kuliko adui yake. Ama hamjaona hili? Nitawaonyesha katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alayhi salatu wassalam alipotumwa yeye na Harun kwa Firaun, tulisema waliambiwa nini? Faqula lahu qawlan layyina, maneno laini ambiwa. Musa huyu huyu alayhi salatu wassalam aliporudi akawakuta Banu Israil waabudu kigombe kile walichokitengeza, ndama wa dhahabu. Madha faal? Wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi. Kwa hasira akamshika ndugu yake Harun ambaye ni mtume wa Allah, akamshika nywele za kichwa na ndevu amburuta. Kwani Musa ansahau hikma kule kwa Firaun alitumia upole? Mbona hatukuambiwa katika kitabu cha Allah kuwa Musa alikosea kwa kutumia ukali pale? Je, kuna mtu aweza kutoa hoja hapa akasema kuwa Musa amemfadhilisha Firaun juu ya Harun? La wallah, bali alichokifanya ameona kuwa pale ni mahala pake, mpaka kuja kujua uhalisia wa lile jambo lilivyotokea pale. Ni Musa huyo huyo mmoja ambaye kule ametumia maneno laini kwa Firaun, ndio atumia ukali huu kwa ndugu yake ambaye ni mtume wa Allah alayhi wassalatu wassalam. Musa hakukosea katika hili, bali aliona ni wakati wake na munasib kutumia njia hiyo.